Tazama safari hii iliyotukuka, safari yenye mafunzo, safari iliyojawa na hamasa za matumizi ya nishati safi ya kupikia. Asante pia kwa kunisikiliza mimi Tony Skills, au unaweza kuniita Anthony Alex, kukuletea makala hii ambayo ni makala ya safari ambayo imefanywa na mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, mwanamke ambaye ameamua kumuunga mkono na kutoa hamasa za matumizi ya nishati safi, mwanamke ambaye ameamua kumuunga mkono lakini pia kumshika mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ni kinara wa nishati safi ya kupikia. Mwanamke huyo nayemzungumzia ni naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais mazingira, ambaye yeye ni Christina Mndeme. Bi Mndeme alizikata kilomita zake kutoka jijini Dodoma kuelekea mikoa takriban mitano. Timu ya Bongo FM tukasema hatuwezi kumtupa Tony Skills ama Anthony Alex, nikaungana naye kuiwakilisha Bongo FM kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tuliungana na Bi Mndeme takriban mikoa mitano, hususa Bi Mndeme akihimiza kutumia matumizi ya nishati safi ya kupikia na kuachana nishati chafu ama nishati isiyokubalika ambayo mfano wake ni kama kuni au mkaa. Nishati hizo zina madhara mbalimbali ambayo Bi Mndeme ameyaeleza na kuyafafanua kwa kina kabisa, na ili wananchi wa Tanzania tuweze kuachana na nishati hiyo ambazo ni nishati chafu zenye madhara mbalimbali, yakiwemo madhara ya kuharibu mwili wetu, lakini pia yakiwemo madhara ya kuharibu mazingira.
Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja na agenda hii muhimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hii anaboresha. Tutoke kule kuna kutumia kuni na mkaa, tuende sasa kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia ya umeme, ya gesi na majiko banifu. Tupunguze uzalishaji wa gesi joto angani. Tupunguze ukame na jangwa. Anaboresha nchi. Ara nyingine ni reconciliation, yani upatanisho. Tusipokata miti ili tupate kuni na mkaa, mazingira yetu yatatunzwa, na hivyo tutaleta upatanisho kati yetu sisi wanadamu na mazingira yetu.
Tulizikata kilomita hizo tukianzia mkoa wa kwanza ambao ulikuwa ni mkoa wa Rukwa. Tulifika hapo katika mkoa wa Rukwa na Bi Mndeme akakutana na wananchi wa mkoa wa Rukwa, ambapo walikuwepo wananchi wengi wakimsubiri kwa hamu. Bi Mndeme kabla ya kutoa elimu na hamasa dhidi ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, alikutana kwanza na mkuu wa mkoa wa Rukwa ambaye ni Charles Makongoro Nyerere. Yeye alikutana naye na kuzungumza nia yake ya kufika katika mkoa wa Rukwa kwamba ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na sisi kama Bongo FM tukafanya mahojiano mafupi na mkuu wa mkoa wa Rukwa. Ukiachana na ucheshi alionao mkuu wa mkoa wa Rukwa Charles Makongoro Nyerere, lakini haya ndiyo aliyoyaeleza machache kumpongeza Bi Mndeme kueneza elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini pia kumkaribisha katika mkoa wa Rukwa.
Asante, nashukuru sana. Mimi naitwa Makongoro Nyerere. Kwa sasa hivi ingali maagizo tofauti na maelekezo tofauti hayajatokea, bado naendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Nimefarijika sana leo, nimepata ugeni mzuri mkubwa kutoka ofisi ya makamu wa rais, kutoka ofisi ya wizara inayoshughulika na wanawake, watoto na watu wenye mahitaji maalumu. Nimepata wenzetu kutoka Wizara ya Nishati, wamekuja kiutekelezaji, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu alianzisha hii kampeni ambapo itasaidia matumizi ya nishati safi, nishati bora, Nishati mbadala. Nchi yetu hasa tukizingatia wakina mama, iondokane na wakina mama wetu hatua kwa hatua waache kabisa matumizi ya kuni kwa ajili ya kupikia.
Baadaye elimu ilikwenda kutolewa kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa, ambapo Bi.MNDEME aliigawa elimu hiyo akiwahimiza zaidi kutumia nishati safi ya kupikia, na wao wakaipokea kwa bashasha.
Maharage haya na kuwekea na mchuzi. Oh, yamepikwa na nishati safi. Asante. Nishati iliyo bora na salama. Chuo cha Ualimu Sumbawanga, wao wameachana na kuni na mkaa, wanatumia nishati safi ya kupikia. Ugali unapikiwa na nishati safi. Mboga hii aina ya maharage chuo hiki kinalisha zaidi ya watu zaidi ya 100. Wanatumia nishati safi ya kupikia. Njooni mjifunze hapa chuo cha Ualimu Sumbawanga, ambao wanatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Leo hii tumeshuhudia nishati iliyo salama, inapika maharage, inapika ugali na vyakula vingine, na wanafunzi, njooni kuongezea mchuzi ama mchuzi, na wanafunzi na chakula ni kitamu na kizuri kwa wanachuo wote. Chuo cha Ualimu Sumbawanga ni chuo cha kujifunza. Hongera sana kwa uongozi wa chuo cha Ualimu Sumbawanga. Wao wameweza, wengine wanashindwa nini? Tayari wanatumia nishati safi, majiko banifu. Leta nikuongeze, leta nikuongeze. Mboga ndogo hizo. Asante. Asante walimu wetu wajao kuwafundisha watoto wetu kutumia nishati safi.
Elimu hii haikuishia mkoa wa Rukwa, ilihama tukazikata kilometa kuelekea mkoa wa Katavi, ambapo Bi.MNDEME pia alifika kueneza habari njema ya kutumia matumizi ya nishati safi ya kupikia na kuachana matumizi ya nishati zisizokubalika, yaani kuni na mkaa, nishati zenye madhara mbalimbali. Bi.MNDEME aligawa elimu ya kutosha kwa wananchi wa Katavi kuachana na matumizi ya nishati chafu isiyokubalika, kwa maana ya kwamba mkaa na kuni, nishati ambayo inaweza kuleta madhara mengi kwa wananchi ama kwenye mwili wa mwanadamu.
Nini kifanyike? Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kutambua hili, mama huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema lazima tubadilike. Akaja na agenda hii ya nishati safi ya kupikia. Na tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2024 akazindua mkakati wa nishati safi ya kupikia ambao unaelekeza kwamba ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wao wanatumia nishati safi ya kupikia. Lakini yeye huyu huyu Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa yeye ndiyo kinara, yeye ndiyo champion namba 1 wa nishati safi ya kupikia wa Tanzania, Afrika na dunia nzima, akasema sasa tunakwenda kupunguza changamoto hii inayotokana na athari inayosababisha athari za kimazingira, za kiafya, kijamii na kiuchumi kwa Watanzania.
Kilometa zetu hazikuishia hapo, na wala kilometa za Bi.MNDEME hazikuishia mkoa wa Katavi. Tulizikata tena kilometa tukazichanja mbuga mpaka kuelekea katika mkoa wa Songwe.
Hakika wananchi wa Songwe walimsubiri kwa bashasha, furaha, lakini hamu kubwa ya kutaka kujua kwa nini tumeletewa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Bi.MNDEME hakuwaangusha, aliwapatia kile walichostahili, aliwapatia mara mbili ya zaidi ya kile walichokitarajia, kwa maana ya kwamba aliwagawia elimu, akawaasa, lakini akawahamasisha zaidi, na hatimaye wakakubali kuingia kwenye nishati safi ya kupikia. Hakika aliupiga mwingi katika mkoa wa Songwe.
Sisi kama Wanawake na Samia tumeweza kupata wakala wa kusambaza mkaa mbadala kutoka STAMICO, kitu ambacho tuko process za mwisho kabisa, na tunachosubiria hapa ni kupata eneo kwa ajili ya kuweka hilo kontena. Ndani ya mwezi wa 10 kontena hili linafika, na pia tutaendelea kutoa elimu kuhusiana na huu mkaa mbadala ambao unatokana na mabaki ya makaa ya mawe ukiwa umetengenezwa na takataka za malanda na miti.
Mbali na kwamba wananchi wa Songwe walivutiwa na elimu na hamasa za kutumia nishati safi, Bi.MNDEME hakuridhika, aliendelea kuzichapa kilomita mpaka jijini Mbeya. Mkoa wa Mbeya tulifika pale. Mkoa wa Mbeya Bi.MNDEME alifika pia, akaendeleza hamasa na elimu dhidi ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hakika the Green City was cool, yani kwamba walipoa sasa na kutulia kumsikiliza Bi.MNDEME anasema nini, Bi.MNDEME ameleta nini. Kama ambavyo wanasema the Green City, basi ule ukijani wake ulivyo cool ndivyo ambavyo nao walitulia kumsikiliza kwa bashasha, furaha na amani. Waliweza kuchangia mawazo mbalimbali, maoni mbalimbali, wakiwemo machifu wa Mbeya wakizungumza namna ambavyo wao wanakabidhiana na namna ambavyo pia wamekubali kuipokea elimu hii na kwenda sasa kupambana dhidi ya kulinda mazingira ya mkoa wa Mbeya, kwa maana ya kwamba watatumia nishati safi na kuachana na nishati chafu.
Sisi tunachotaka tuondokane na swala la kutumia nishati zisizofaa, tujikite sana kwenye nishati safi. Sasa ukataji wa miti ovyo hatutaki kabisa. Kwa hiyo tunahamasisha sana tutumie nishati safi za VETA.
Baada ya kutoka mkoa wa Mbeya, Bi.MNDEME alizikata kilomita zake mpaka kuelekea mkoa ambao ulikuwa ni wa mwisho katika ziara yake ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambapo kituo cha mwisho kilikuwa ni kituo cha mkoa wa Njombe. Njombe walinufaika zaidi kupata elimu kwa sababu wao ndio walikuwa wa mwisho katika mikoa ambayo ilipangwa kwenye ziara ya awali ya kutembelea, lakini pia kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mapokezi ya Wananjombe, bashasha za Wananjombe, raha, furaha na namna ambavyo walikuwa wengi na wingi wao kumsubiria Bi.MNDEME. Hakika hii iliashiria na ilidhihirisha kwamba walisikiliza elimu hiyo hata kabla ya kufika. Ndio maana wakataka kwa masikio yao na macho yao waweze kushuhudia kile ambacho Bi.MNDEME amekileta. Hakika ni dhahiri ya kwamba walikuwa wakisikiliza na kuiona na kuitazama na kuifuatilia Bongo FM, kwa maana ya kwamba iliwaletea kila taarifa ambayo Bi.MNDEME alikuwa akizungumza katika ziara yake ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, kuanzia mkoa wa Rukwa, Katavi, Mbeya, lakini pia mpaka kufikia mkoa wa Mbeya, mpaka kufikia mkoa wa Njombe. Hakika hii inaashiria ni kwamba walikuwa wakiyapata hayo, lakini walitaka kushuhudia kwa macho yao na masikio yao. Basi Bi.MNDEME naye kwa wingi wao huo huo aliweza kuamudu, kwa maana ya kwamba aliweza kuwapa kile ambacho wanastahili. Aliwahimiza, akawapa elimu, akawahamasisha na akafanya kwa vitendo kuwaonyesha madhara ya matumizi ya nishati isiyokubalika, kwa maana ya mkaa na kuni. Haya ni baadhi ya maigizo ambayo Bi.MNDEME aliyafanya kuwaonyesha wananchi namna ambavyo madhara ni makubwa yanayotokana na nishati isiyo safi ya kupikia. Hata hivyo, ukiachana na hayo, vijana wadogo wadogo wengi nao pia walikuwepo, ikiwemo wanafunzi wa shule ya Njombe, nao pia walikuwepo pale wakiyasikiliza yale ambayo Bi.MNDEME alikuwa akiyazungumza. Wanafunzi hao kiuhakika, pasipo na kutarajia, walisimama na kuonyesha namna ambavyo walikuwa weredi wa kusikiliza yale ambayo Bi.MNDEME alikuwa akiyafunza. Na haya wanaeleza baada ya Bi.MNDEME kusema, nani mwenye kuweza kutambua kile nilichokieleza hapa, kile nilichokifunza hapa? Hatimaye wananyanyuka, wanajibu Baadhi ya maswali, namna walivyoelewa na kuonyesha namna ambavyo wameguswa na matumizi ya nishati safi ya kupikia, na hakika waliahidi kubadilika na kuwa mawakala wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mkoa wa Njombe ndio ulikuwa mkoa wa mwisho wa mikoa mitano ambao Bi.MNDEME alitarget kwenye ziara yake ya awali kwenda kufanya hamasa na kutoa elimu dhidi ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hivyo Njombe tukatia nukta, lakini Bongo FM tukazungumza na Bi.MNDEME atuambie yapi ameyaona katika ziara yake, na hapa anatueleza namna ambavyo amejipanga tena kuendelea na mikoa mingine.
Asante sana. Katika mikoa yote ambayo nimepita, karibu changamoto zinafanana. Wananchi wamekuwa wakisema kwamba bei ya gesi iko juu, bei ya gesi iko juu. Nasi tumewaambia kwamba sasa kilio hiki na changamoto hii inakwenda kuisha. Kwa nini? Kwanza, serikali imetoa ruzuku ya takribani shilingi bilioni 70, mitungi takribani 400,000 inakwenda kusambaa nchini. Lakini vile vile ili kupunguza pia bei ya gesi, serikali inakwenda kuweka vituo vya kujazia gesi katika kila wilaya nchini. Sasa vituo hivi vitakapokuwa tunajaza gesi katika kila wilaya, hii inakwenda kupunguza gharama za kusafirisha mtungi wa gesi kutoka mbali na kumfikia mwananchi. Kwa mfano, kutoka Dar es Salaam ukausafirishe mtungi ufike hapa Njombe, uende Makete, uende Ludewa, tayari ile gharama inakwenda kuongezeka. Kwa hiyo kwa kufungua vituo hivi vya kujazia gesi katika kila wilaya, bei ya mtungi ya gesi inakwenda kupungua. Lakini vile vile serikali inakwenda kuwa na mobile, yani zile huduma za kujaza gesi zinazotembea, kwamba ulipo itakufikia. Kwa hiyo gesi ikiisha unajaza hapo hapo, na ile pia itakwenda kupunguza gharama ya gesi. Lakini hilo tu halitoshi. Serikali imekwenda kuweka mazingira rafiki ya wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza zaidi katika nishati safi ya kupikia, na hiyo itakwenda kupunguza gharama. Lakini pamoja na hilo, mikoa katika upande wa taasisi, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Njombe ni mikoa ambayo tumeona bado hakuna taasisi hata moja inayotumia nishati safi ya kupikia, pamoja na mkoa wa Mbeya. Hakuna taasisi hata moja. Katika mikoa mitano niliyotembelea, mikoa miwili wa mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa, tayari taasisi ziko, taasisi ambazo zimekwisha anza kutumia nishati safi, taasisi ambazo zinalisha watu zaidi ya 100. Lakini mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe bado taasisi hata moja hazijaanza kutumia nishati safi ya kupikia, bado zinatumia kuni na mkaa. Kwa hiyo tumewaambia kwamba kwa kufanya hivyo ni kwenda kinyume na maelekezo ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais alisema mwisho kwa taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100, mwisho tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024 kutumia kuni na mkaa. Lakini tumeona bado taasisi nyingi hazijatekeleza agizo hili. Kwa hiyo bado wanaendelea kukata miti ili wapate kuni na mkaa, kitu ambacho tunaharibu mazingira yetu, tunaharibu ekolojia yetu, tunaharibu afya zetu. Kwa hiyo nimejifunza hili na bado tunaambia sasa zile taasisi zibadilike, waende wakajifunze maeneo mengine.
Hakika tumpigie makofi matatu, ikiwezekana ongeza na mengine matatu, tumpigie shujaa wa kike, shujaa mpambanaji, jasiri na mthubutu, Bi.MNDEME, ambaye ni naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais mazingira, Christina Mndeme. Hongera, pongezi zako. Tunaamini jitihada zako zinakwenda kutekelezwa na wananchi, na hakika huko pia uendako kwenye mikoa mingine. Hongera sana, tunatumaini utafanikiwa.
Kiwa nishati safi ya kupikia ndio mchongo wa mjini. Bongo FM tukishirikiana na ofisi ya makamu wa rais, tukishirikiana pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi pia tunakwambia nishati safi ya kupikia ndio mchongo. Pika kijanja. Sisi kama Bongo FM tunakualika kuendelea kutazama video mbalimbali kutoka hapa ndani ya Bongo FM Digital, lakini kikubwa tumia nishati safi kusalimisha maisha yako. Kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena baadaye na siku zingine katika kuendelea kuhamasishana matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mwambie jirani yako mkaa na kuni sio mchongo tena, tutumie nishati safi ya kupikia.